Tu. Tumo katika kikao cha dua. Mwenyezi Mungu amwondolee mtihani Ustaz Juhudi. Kwanza hilo nilivyoona katika msemaji wetu wa dua. Mwenyezi Mungu amwondolee mtihani hapa na pale. Lakini ndivyo Bwana Mtume asema, idha habba Allahu abdan ibtalahu Allahu yasma tadarrua. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake kwanza anamuonja. Sasa kumuonja kule kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi, unaweza kuonja kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii, au ukakosa mali tu, au unatembea tu milangoni mwa watu, au unaweza kuonja kwa namna yote, kila sehemu, ima ni afya, ima ni namna yote, bilwa yote ile, Mwenyezi Mungu anasikia unalalamikaje kwake. Kwa hivyo sasa ndio tumehudhurisha sasa maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni dua za kutakia na maghfira, za kuomba haja unayoitaka. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema uduuni astajibu lakum, na Mtume atuambia udullaha wa antum muqinuna bil ijaba, yaqini kwenye moyo. Muombeni Mwenyezi Mungu aliyekuwa mna yaqini ya kujibiwa dua hii tuliyoiomba, Mwenyezi Mungu atatujibu. Na sehemu nyingine asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'in idha da'ani, wakikuuliza waja wangu mimi niko wapi, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Waambie mimi karibun, niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, na mjibu, najibu maombi ya mwenye kuomba wakati akiniomba mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi, na rahmatullahi karibu minal muhsinina, rahma ya Mwenyezi Mungu iko karibu na watu wema. Na hapa ndipo tumekaa katika nyumba tukufu hii pia. Nafikiri mambo yote Mwenyezi Mungu atakuwa ametujibu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusahilishie mambo yetu tuliyoyakusudia katika dua hizi. Wazee wangu wote, kwanza ni washukuru sana. Pengine mida hii kuna mwingine angekuwa sehemu nyingine tu kupata madhambi, lakini tukakusanyika sehemu hii na ikawa tumepanza tangu ule muda mpaka sasa, ni mtu amechuma thawabu nyingi sana, nyingi sana. Lakini sasa ule muda mpaka sasa, pengine tungekuwa kuna mwingine angepigwa panga huko, pengine kwa matatizo mbalimbali, kwa belwa mbalimbali, lakini tukawa katika muda huu hapa dua hizi tukawakumbuka ndugu zetu ambao wametangulia kuwaombea maghfira. Hakuna shaka yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ni misemo Mwenyezi Mungu ameiweka peke yake. Dua hazina shaka, wengi moja, hakuna shaka yoyote. Haina matatizo ya kutatizana, sijui dua hazifai, sijui nini. Haya ni mambo tu mengine, lakini kila jambo lina uoni wake. Kwa hivyo na mpaka mida hii basi, ndio maana nimesema mimi sana si msemaji. Unaona mada kama hazikunyoka sana eh? Mada hazikutengenezwa zinyoke vizuri kama wasemaji wengine. Tumeongozana na viongozi wetu wa msafara kutoka Chemba, atakuwa msemaji mmoja Abdulkarim ndio atamalizia kusema. Kwa hivyo Waislamu, kwanza Mungu asema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru Mwenyezi Mungu asema nitawazidishia kwa lazima. Ameweka kiapo, mkishukuru nitawazidishia kwa lazima. Kwa hiyo shukura sasa, shukura unaweza ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema au kwa maradhi haya niliyokuwa nayo mimi, Mwenyezi Mungu ameniondolea, basi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ya namna hii. Kwa tabu hii niliyokuwa nayo mimi, au kwa haja hii niliyokuwa nikihitajia nimeipata, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna hii. Sasa unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ukiwa mmoja, unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Kwa jamu ya watu. Basi niwaite watu hapa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna hii na hii na hii na hii kuipata, au nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna hii na hii na hii kuniondolea. Ukawa umefanyaje? Umewaita watu ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunao shahidi la in shakartum, na si vile tu Mwenyezi Mungu pia anakuzidishia wewe mwenyewe. Kwa hivyo niwashukuruni sana kwa kuungana na ndugu yetu hapa Mwalimu Juhudi, wazee wangu. Hakuna mtu mmoja akaweza jambo. Nafikiri jambo limeenda kwa nguvu ya nini? Ya wazee wake. Kwa hivyo shukrani sana kwa kuungana kuonyesha umoja katika jambo hili la kumuunga. Peke yake angewezekana. Kwanza ile aljamaatu rahma. Hii Mwenyezi Mungu Mtume atuambia kuwa jamaa ni rahma na kuwa mtu mmoja kama vile adhabu. Maana unataka hili haliwezekani, unataka hili haliwezekani, kuna watu. Na kule Mtume anasema almutahabuna fillah, wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watakuja kuwa katika mimbari za lulu. Kule watu wamo katika hesabu, lakini wao wamekalizwa kwenye mimbari, mimbari zenyewe za lulu wamekalizwa kwa sababu ya hubi fillah, kupendana kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwakumbushe jingine kwa mida hii pia ni watu wanaelekea kwenye mavuno, ukumbuke zaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu, ile sio yako wewe, ile ni kuitoa ili kuondoa ile mali ipate baraka. Wale wakulima kwenye upande wa wakulima, wafugaji kwenye upande wa ufugaji, kwa kila namna alivyokuwekea Mwenyezi Mungu. Kuna wengine sio ukulima, ni ufugaji tu. Kwa hivyo kuna zaka zao kwenye ufugaji. Kuna wengine sio ufugaji, ni ukulima tu, kuna zaka zao kwenye nini? Kwenye ukulima wao. Kwa hivyo mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi fika huku, lakini tulipofika, sio kila sehemu lazima isemwe tu. Kuna sehemu zingine inawezekana isisemwe jambo. Jambo likatendwa kama tulimaliza basi kaisha, lakini hawakusema hata moja. Yaani ile bishara ya jambo inaonekana ni bishara ya jambo zuri. Sio kila sehemu tu lazima pakasema. Jambo lenyewe limekaa lilivyokaa, ona limetia furaha watu. Hata tungelimaliza tu hivi tukawarehemu ndugu zetu, tukaomba tukaondoka, tosha, ingekuwa darasa. Yaani ingeleta maana katika ile jambo, hata lisingesema, maanake jambo lenyewe lilivyokaa liko vizuri. Kama jambo la kheri lina kheri, lina kheri mwenyewe, utaiona mwenyewe. Kwa hivyo mimi niishie hapa, nimwachie Abdulkarim na malizie kusema hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.